Serikali ya Jubelee sasa inapania kujenga viwanja vitatu badala ya ile ahadi ya hapo awali ya viwanja vitano kote nchini. Hadi sasa kumekuwa na mpango hapa, kikao pale, bila dalili zozote, mtazamaji, za ujenzi wa uwanja wowote ule. Kikao cha leo kilikuwa ni cha kutathmini ujenzi wa viwanja hivi mwaka mmoja. Maeneo ambayo yanatarajiwa kwa ujenzi wa viwanja hivi ni hapa jijini Nairobi, Eldoret na Mombasa.
Mwaka 2013 mrengo wa Jubelee uliahidi kujenga viwanja vitano kote nchini ili kuboresha hali ya michezo. Miaka miwili baadaye, ahadi hiyo inaonekana kutoa mwangaza, huku harakati za mpango huo zikionyesha dalili ya kung'oa nanga. Washikadau katika sekta ya michezo pamoja na wawekezaji walijumuika ili kujadili mambo muhimu kuhusu mradi huo. Katika kikao hicho, taswira ya viwanja hivyo ikawekwa bayana.
But what is critical and what we've taken note of is these other little other games that we've forgotten. If we are a country that participates in Olympics, then we should look at badminton. We should look at all the other indoor games and so on and so forth.
Hapa Nairobi, kiwanja kinatarajiwa kujengwa katika eneo la Ngong ndani ya ekari 87 zitakazojumuisha maeneo ya kujivinjari, hospitali, afisi na majengo mengine. Huku kile cha Mombasa kikijengwa katika kiwanja cha shule ya upili ya Shimo la Tewa ndani ya ekari 82 kikiwa kivutio cha wengi kwa michezo ya majini na pia sehemu ya kujivinjari. Cha Eldoret nacho kitajengwa mkabala na chuo kikuu cha Eldoret ndani ya ekari 175, huku lengo kuu likiwa ni kuandaa mashindano ya riadha.
We have received 1.8 billion from government because it was given by Parliament in the last budget. That was one number one, seed money for us to facilitate the construction of the 3 international stadiums.
Mbali na kuandaa michezo inayotambulika kama vile kandanda, riadha na raga, viwanja hivyo pia vitatumika katika shughuli nyingine za kibiashara. Ujenzi wa viwanja hivyo unatarajiwa kuanza mapema mwakani na kukamilika mwaka 2018. Kiwanja cha Nairobi kinatarajiwa kuhimili mashabiki takriban 40,000, huku kile cha Mombasa kitarajiwa kuhimili mashabiki takriban 21,000 na pia cha Eldoret kikiwa na uwezo wa kuhimili mashabiki takriban 21,000. Abula Ahmed, KTN Michezo.